Kwa nini hatupo kwenye tukifanya show tunaenda kufanya sebleni? Wasanii wote wanaenda kufanya show nje, wanafanya show sebleni. Anayetuokoa sisi kwenye show za nje ni Alikiba peke yake. Hao wengine wote wanakwenda kwenye mabonanza ya watu, anaomba picha apige aonekane amejaza watu. Kumshoza kwao. Msanii Alikiba peke yake ndio anaweza kusimama show nje ya nchi, akasimama na akaheshimisha nchi peke yake. Na hii pia serikali inatakiwa imshike mkono, tuwekeze kwa Alikiba, kwa sababu yeye ndio kaweza kusimama kwenye mataifa ya watu na akajaza watu. Mwambino kaenda Ufaransa, kaenda wapi? Anatumia show za watu kusimama, alafu anapiga picha anawadaa watu, nimejaza ukumbi. Stupid. Stupid. Very nonsense. Unawezaje kusema kuwa umejaza watu kwenye show sio ya kwako? Kwa hiyo wewe wazo ulokuja nalo la kusema wasanii hao wakubwa ni kutoe. Wasanii si wakubwa. Mimi hapa leo nitakwambia wasanii wakubwa kuweza kuwashika mkono, uwapeleke, uwatoe matongo tongo waweze kuvuka boda. Lakini sio kwa Inspector na Juma Nature. Na kuonya sio kwa Inspector na Juma Nature. Walishapitwa na wakati. Wakitaka kurudi kwenye kisiasa cha sasa hivi, waache upumbavu wao. Upumbavu wao wataacha kwa namna mbili. Waanze kuandika Bongo Flava, waache kugombea wanawake, waache pombe. Wote walevi wale, ukiwapima kutwa kucha mmoja wao ni pombe. Sasa utajenga, watafika, watavuka boda. Kwa hiyo mimi nikushauri, of course hapa utakuwa umechukia nimekushauria hapa, lakini wale wasanii sio hata kukaa nao kuongea nao. Kwa sababu ukikaa ukiongea nao likipita kalandinga umeondoka. Umeona? Kwa hiyo hilo nilikuwa nimeweka wazi. Lakini la pili, jana pia kulikuwa na uzinduzi mkubwa wa EP digital platform nimeona. Hapa nataka niwashauri na nyinyi waandishi mpeleke ushauri wangu. Unaposema unazindua EP, unaposema namzindua MWIJAKU, lazima mumwache MWIJAKU wa shine. Lazima mumwache MWIJAKU wa shine. Unaposema nakwenda kuzindua nyimbo, basi muache MWIJAKU wa shine. Wewe unakwenda kuzindua EP, kila matamasha, kila shughuli ya wasanii wako una shine wewe tu. Una shine wewe tu, unaonyesha umalaya wako, una shine wewe unaonyesha umalaya wako, una shine wewe unaonyesha umalaya wako. Kulikuwa na haja gani yule Zuchu kuvaa nguo ya ajabu ile? Kulikuwa na haja gani kuanza kumbatana na Zuchu wakati unajua ile usiku ni usiku wa Mbosso? Yaani kwa nini msimtulize Mbosso ndo aende mjini? Ingia kwenye mtandao. Aloshaini leo na nyinyi waandishi naulizeni. Kashaini Mbosso, ameshaini bosi wake. Na wahoji kashaini Mbosso, kashaini bosi wake. Kashaini bosi wake. Hii pia haiendi. Kwa sababu gani? Ni kutokuwa na watu ambao wanaweza kuimplement jambo. Kuimplement jambo, kufanya jambo liende. Lazima unatakiwa uchague. Ninavyompeleka msanii wangu, basi hakikisha msanii wako ndo aende mjini na si vinginevyo. Unavyotaka kuweka vitu vingine, unaua content, unaleta mambo yako. Haya, ujinga wake kaufanya, kila mtu amegundua kama kweli ameanza kukopi mashairi ya watu. Nimetumia hapo kwenye message. Kuna mtu huyu ni mtu kanitumia, bwana, inakuwaje wasanii wako nchini kwenu wanakopi hapa? Hii hapa nyimbo. Huyu muona msanii. Hebu ivute. Hebu izoom, na izoom hapo mnaiona? Kakopi. Unamsikia mwenyewe? Amekopi. Sasa hivi mziki utakuwa vipi? Imagine mziki utakuwa vipi? Kila vionjo unakopi vya wenzako, wanaweka ubunifu, creativity zao, wanaweka, wanakuja unakopi. That's very stupid. Na hawa waandishi pia, lakini na nyinyi mnazembea waandishi, nyinyi tunawalaumu kwa namna moja au nyingine, mnachangia huyu Mwambino kutuharibia mziki. Mngeanza kumkosoa kumwambia hii hatupeleki na malalamiko, lakini ni kutwa anavokatika na yule binti ya watu, anakatika nao, akatika na katika nao, akatika na katika nao, akatika na katika nao. Mnakosea waandishi. Tunatakiwa tumtenge. Huyu mwanaume mzima unakuwa unalegeza pua, unaenda kutoboa pua. Toboa na kitovu sasa tukuone, tukuelewe. Kwa sababu mwanaume wewe hivi wewe umepata exposure. Wewe unaweza kutoboa pua? Unaweza kutoboa pua? Unataka kumshawishi nani? Au unataka kuwashawishi wanaume wenzio waone kitu gani? Tu bwana, tunafanya fanya kila siku hizi. Tunazungumzia tamasha kubwa kama Fiesta. Limepita mikoa yote. Mtu anakubali kutoa pesa yake kujilipia na kuingia kwenye show. Heshima yeyekwe kwa wasanii wote walioperform kwenye tamasha kubwa la Fiesta, lakini wameona ukubwa wao mbele ya Watanzania. Hayo ndo makubwa niliyotaka kuzungumza Bwana Gaza. Kama una lolote la kuongea, hata kuwasalimia waandishi, japo wanaweza na msije mtu akamuuliza swali kumshawishi awekeze kwa wasanii hao. Nimeshamuonya, usiwekeze kwa Inspector, usiwekeze kwa Juma Nature. Wahuni hawafai kuigwa.
Wala kwa Mwambino, ni mwizi kama wezi wengine. Wekeza kwa Alikiba. Unataka kusalimia?
Mimi sina la kusalimia. Mimi nadhani yote uliyozungumza yote imejitosheleza, yote imejitosheleza kwa maana hiyo ambayo umeizungumza.
Ndio.
Kwa hiyo tusubiri muda ufike, na nimekuelewa.
Sawa. Mimi nitakupa ushauri, nitakuandikia mpango kazi, nitakwambia wapi uweke pesa zako. Achana na hao wengine. Jamani, kwa haya naweza nikasema wahadha, assalamu alaikum. Una swali? Swala?
DC, mimi nataka kujua Mr. Haruna alicomment kwenye page yako baada ya wewe kuwa unamzungumzia hivyo ambavyo ulikuwa unamzungumzia. Akwambia kwa age, yani kwa kipindi ambacho yeye anajulikana, wewe ulikuwa ndo kwanza huko unauza maji na nini na nini na nini.
Yeah.
Kipindi hicho yeye alikuwa anajulikana, yani wewe ulikuwa hujulikani, huna nafasi yoyote. Na kwa hali uliokuwa nayo vyeti vyako umeviacha kwenu, ila huku umekuja kufanya propaganda. Ni kipindi ambacho sasa hivi unatakiwa umrespect kama bro. Hii unaizungumzia?
Siwezi kumheshimu. Wakati yeye anafanya upumbavu wake, mimi nilikuwa nasoma chuo kikuu Mzumbe University. Wakati natafuta shahada yangu ya kwanza, yeye anafanya upumbavu mtaani. Siwezi kumheshimu. Mimi nilikuwa nasoma kuja kuwatoa mawazo kama haya niliyowatoa leo. Kwa hiyo nimwambie tu swala la kumheshimu mimi asahau. Ajiheshimu yeye. Aache pombe, aache kugombania wanawake, afocus kwenye mziki, aandike mziki, atarudi. Lakini kutumia kuja kumdisi Mwijaku kama hivyo ataisha, atakuona upumbavu wa wasanii uko atakuwekeza. Yaani msanii anatumia muda wake kuniandika mimi. Alafu wewe unataka kupoteza hela yako kuweka kwa wapumbavu kama hao. Usije ukathubutu hivyo. Hata ndugu zako watakupa laana.
DC, na amesema siku akikutana na wewe atakupiga kwa jinsi alivyoandika.
She.
Hizo nyama za kifuani zitakuwa zinapatikana kwenye sambusa kwa mujibu wa maneno yake.
Hivyo ukinitazama mimi yule mlevi anaweza kupigana mimi. Mimi sinywi pombe, situmii kilevi cha aina yote, nafanya mazoezi, nakula vizuri, nalala kwa wakati. Yeye hali vizuri, anakunywa pombe, halali kwa wakati, hana tulizo la fikra yake. Anafika, ana mawazo pale tupu. Juzi imetoka research wanasema tuna idadi kubwa katika watu 10 mlokaa, watu wenye tatizo la afya ya akili wapo 4.
Na ni kweli DC alikusubiri Mtwara hotelini ukakusubiri.
Hawezi, atakuja vipi na nauli? Atakuja Mtwara. Yaani katika watu ambao tunasema wana tatizo la afya ya akili mmoja wapo ni huyo. Wewe kwa akili yake wewe unaweza kupigana mimi. Angalia ngozi yangu ilivyo soft. Na situmii mafuta yoyote, tazama. Yeye nenda kaangalia alivyo. Hapo mweusi, hapo mwekundu. Inspector ndugu yangu nakuheshimu.
Mwijaku umegusia uhusiano wa Aka kwako ni mtu wa karibu, uliwahi kuwa wa karibu naye.
Hadi sasa hivi wa karibu. Ni kijana wangu yule, siwezi kumwacha.
Kwa comment alirushiana maneno na Jembe akasema ilikuwa isitakiwe isitoke hivi sasa, ila kwa sababu ilikuwa wake ndio maana imetoka. First, mtazamo wako kwenye album, wapo waliosifia, wapo ambao wanaponda, wapo ambao wana DCA kitendo cha kuiachia album na kusema afanye interview wala promo aina yoyote, kwamba album itaiuza yeye mwenyewe, na hilo na yeye kugombana na Mwijaku. Hebu tu
Narudia mwanzo hapa nilisema vizuri. Hakuna mzinifu alofanya zinaa ya kaumu Luti akabaki kuwa salama hata siku moja. Hata leo aje chizi hapo chini. Ukimfuata mtu kumwambia wewe chizi, atakwambia chizi ni wewe. Atajiona yeye ni mzima. Yaani ukimkuta chizi anakula, anaweza kajiona yuko sahihi. Ukimfuata wewe ni chizi, atakwambia mpumbavu, wewe ndio chizi. Kwa hata mtu anayeumwa afya ya akili, hata kumwambia wewe ni mgonjwa, hawezi kukubali. Kwa ile ni laana inamtafuna. Yeye anajiona yuko sawa, lakini ni laana. Yeye kila mtu anashindana naye. Kila mtu anashindana naye. Lakini wajue mimi mtu kama Jembe ni Jembe anasema amevutana naye, amechoka, hakutaka album itoke muda huu. Namuelewa. Wamwambie msanii wao aende akapige goti kwa Mungu, amstakhafiru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhambi laana aloifanya. Ingekuwa tupo kwenye kaumu Luti, hii dunia inageuzwa hivi, kichwa chini mguu juu. Huwezi kubaki salama wewe unatazama nyuchi ya mtoto na mzazi wake kwa wakati mmoja. Huwezi kubaki salama.
alifanikiwa kudate na mtoto alikuwa anamtaka.
Sasa una hakika anamtaka wewe? Mimi nikimtongoza mwanamke nitamtumia utupu wangu siku ya kwanza? Usiwe mtoto na wewe bwana, jiongeze.
Okay. Kwa na kwa sikio lako album umeisikiaje?
Katika wasanii wanaojua kuandika, nisikize, nilikwambia Bwana Gaza, katika wasanii wanaojua kuandika nchini, ukimtoa Alikiba ambaye ni kinara wao, anayefuata ni Harmonize. Anajua sana kuandika, anajua sana kutunga mashairi. Wewe sikiza mashairi yake yote, na mashairi yake hapa mmekaa, anaweza katunga mashairi na akasimama. Mimi si nilikuwa nashinda naye studio mpaka usiku. Anajua kuandika, anajua kuja na lyrics ambazo zitaendana na vitenzi. Ila kinachomkwaza ni kitu kimoja. Mziki hautaki ujuaji, mziki unataka teamwork. Mziki hautaki mjuaji. Mziki kama unataka kufanya mziki biashara unahitaji teamwork.
Hana teamwork. Unajua kwenye team lazima uchukue wazo lako, wazo la huyu, wazo la huyu, unalifanya unaenda. Ukiwa kwenye mziki unataka mawazo yako yawe mazuri, ni sawa sawa kama creative department. Ndio maana naita creative department. Lazima watu wakae wanne watano waje na wazo moja. Lakini huwezi kuibuka from nowhere. No, hii inapita, hii tuna release, tunafanya nini? Alafu off you go. Huwezi kufanikiwa.
Sawa, kwenye mle album kuna wimbo ameimba mashairi ambayo yanasadikika ama kukisiwa, amemlenga Rayvanny na Diamond.
Sio inasadikiwa, katumia tafsida. Katumia tafsida. Katumia tafsida mule. Ni direct ya Mwalenga kwa sababu kamsema tu kabla sijui siku fulani, kabla mtoto wa Mbeya kuachia mkonga. Sasa unamhusisha vipi Rayvanny na upumbavu wako uliofanya? Yaani wewe kujirekodi, ujirekodi wewe, umtumie mtoto wa kike wewe, leo uje umlaumu mtu ambaye yuko Mbeya. Unamlaumu vipi? Very stupid. Haya, unasema mimi sijapanga kushindana na huyo mtu mnataka mnishindanishe. Wewe ulishamsikia siku moja Mwambino. Mwambino ana upumbavu wake. Lakini kuna mambo yake mengine kasimama. Katika watu ambao hawashtuki mshipa, Mwambino hashtuki mshipa kuhusu wewe umemnya mwenyewe mtoto leo atakushtusha. Anatakiwa aweke respect. No matter what, mimi no matter what. Kuna sehemu yake Mwambino na mheshimu, kanipa riziki. Kuna Wasafi Bet na mheshimu, mengine yote mapumbavu, lakini yeye namheshimu. Kwa hiyo hata yeye alipaswa amheshimu kwa kumheshimisha. Sasa yeye kinachomkwaza ni kitu kimoja, anajua kuandika, ana studio time, anafanya mazoezi mzuri, inatakiwa awekeze akili yake kwenye